Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kama wewe hujui vile mtu anaweza kujiandikisha kwenye channel ya YouTube, acha nikuelezee. Na kama wewe unajua na bado unaendelea kutufuata, bado hujajisajili, hujafanya vizuri, ni vyema kujiandikisha kwenye channel hii ukiwa unatazama ama unasikiza habari tunazokuletea. Kwa wale ambao hawajui vile tunajiandikisha kwenye channel, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kidole limeandikwa like ama eme. Hapo utakuwa umefanya kazi ya ziada kubwa. Naam, tuendelee kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 3 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Na huku nchini anzia Sud Kivu, Nord Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa. Chanzo cha usalama mdogo ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha yanapigana na jeshi la taifa FARDC Wazalendo na jeshi la Burundi ambalo linapigana upande wa jeshi la taifa. Kando kuna kundi hili la M23 na Twirwaneho ambao wanaopigana vikali na jeshi la taifa. Habari zetu moja kwa moja tutaangazia hali vile ilivyo baada ya kijiji ama lokalite ya Rwitsankuku kukamatwa, na baadaye tutakuelekeza huko Point Zero ambapo kunaripotiwa mengi baada ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani. Kwa sasa hali iko aje? Walio huko maeneo ya Point Zero wametuelezea hali vile ilivyo baada ya kushambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani za kundi la M23 na Twirwaneho. Naam, bila kuponda muda, wewe kile tunachokuomba ni kuchukua kiti ukae, tukuletee mengi yanayoendelea kuripotiwa hapa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Baada ya mapambano makali leo asubuhi saa 3, leo asubuhi tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 yaliyoanza mapema kati ya jeshi la taifa FARDC na kundi la jeshi la Twirwaneho pamoja na M23 maeneo ya Ngezi ambapo waasi walikuwa wamelala baada ya kupigana Kasiro, Mikenge, Bilarumbiri, Mikarati na kudhibiti hizo eneo zote za Kasiro, Mikenge, Bilarumbiri, Mikarati. Waasi wa Twirwaneho M23 wameweza kulala Ngezi karibu na lokalite ya Rwitsankuku ambapo kulikuwa defense kubwa ama eneo kubwa la jeshi la taifa Warundi na Wazalendo, ambapo walikuwa wanafunga defense katika defense za mwisho zinafunga base military yao ilipo hapo Baruta na Rwitsankuku. Ilipofika asubuhi ya leo, mapambano yameanza ambapo jeshi la taifa lililotoka Point Zero kupeana msaada limeweza kulishambulia kundi hili la M23 Twirwaneho ambalo lilikuwa limelala eneo linalojulikana kama Ngezi karibu na Rwitsankuku lokalite. Mapambano makali yameweza kuripotiwa ambapo silaha kubwa na ndogo zilikuwa zikisikika kwa pande zote, wakitumia silaha kubwa na ndogo upande wa jeshi la taifa na upande wa waasi wa M23. Naam, mapambano yamekuwa makali ambapo yameripotiwa eneo hilo yalikuwa mapambano makali zaidi, yalianza asubuhi hadi jioni. Ni mapambano makali zaidi yamechukua siku yote mzima. Ni mapambano yalianza asubuhi, ilipofika saa 11 za jioni, jeshi la taifa limekimbia na kuiacha Rwitsankuku. Kwa sasa Rwitsankuku ama Rusankuku iko mikononi mwa waasi wa Twirwaneho, kama imethibitishwa na msemaji wa kundi hili la Twirwaneho, Kanali Rugabo Fidel, pamoja na kamanda mwingine mkuu Fandi PC Mavugo aliyethibitisha kwenye ukuta wake wa Twitter akiwa Minembwe. Kwa sasa imethibitishwa kuwa Rwitsankuku yote iko mikononi mwa waasi wa Twirwaneho na M23. Upande wa jeshi la taifa hujatangaza lolote kuhusu kuyapoteza maeneo haya yote kwa muda wa masaa 28 kama alivyotangaza PC Mavugo kuwa kwa muda wa masaa 28 wameweza kukamata Kasiro, Mikenge, Bilalombili, Ngezi na Rwitsankuku. Habari hizo zinasema kuwa eneo pia la Point Zéro limeweza kushambuliwa na kama vile wanavyoeleza walio hapo maeneo ya Rwitsankuku ya Point Zéro. Kabla niingie na habari hizi za Point Zéro ambazo nitakuelezea mengi yanayoendelea kuripotiwa, acha tusikize yule ambaye aliye huko Point Zéro.
Yego.
Naona kwa mitambo haijatukubalia kumsikiza yule ambaye yuko Point Zéro, lakini yale ambayo aliyaongea ndiyo haya yafuatayo. Habari hizo zinasema kuwa eneo pia la Point Zéro limeweza kushambuliwa kwa kama alivyoeleza walio huko Point Zéro wamethibitisha kuwa Point Zéro imeshambuliwa na jeshi la Twirwaneho M23, ambapo walio huko Point Zéro wameelezea kuwa drone tatu zimeshambulia huko Point Zéro. Aliyetoa ushuhuda huko Point Zéro amethibitisha kuwa baada ya mashambulizi hayo mara tatu, jeshi ndege ya aina ya drone imeweza kushambulia mara tatu, jeshi limeweza kusambarata katika misitu hiyo. Hakuna mwenye anajua ambapo alipo mwenzake. Aelezea kuwa wazazi wanapopigia watoto wao ambao wako huko maeneo ya Point Zéro, hakuna yule ambaye anayechukua simu. Kulingana na huyu aliyetoa ushuhuda, athibitisha kuwa wanajeshi wa FARDC Wazalendo, jeshi la Burundi, walio huko walikuwa huko maeneo ya Point Zéro. Kwa sasa hakuna yule ambaye ako Point Zéro. Habari zinathibitisha kwamba Point Zéro kwa sasa hajasema hizi drone ambazo zimeweza kushambulia kwa mara tatu zimejeruhi watu wangapi, wama ni wangapi waliopoteza maisha katika mashambulizi haya ambayo yalikuwepo kwa mara tatu kwa siku moja. Habari ikumbukwe ya kwamba hata kama ushuhuda wa hawa watu ambao walio huko Point Zéro kulingana na shambulizi la drone, lakini jeshi la Twirwaneho hawajatangaza chochote kuhusu shambulizi hili la drone. Hawajajigamba kuwa wao ndio wameweza endelesha shambulizi hili la drone, lakini ikumbukwe ya kwamba hata kama Wale walio Rwitsankuku wanasema jeshi la taifa FARDC Wazalendo hawako huko maeneo ya Rwitsankuku, lakini habari za kweli ni kuwa jeshi la taifa, jeshi la M23 na Twirwaneho nao hawajaweza kuingia maeneo ya Point Zero. Haya yote yanaendelea kuleta wasiwasi mwingi kwa raia walio huku katika maeneo kadhaa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo raia wanaendelea kujiswali maswali mengi kuhusu usalama wao na watoto wao, ambapo hali yaendelea kuwa mbaya na yaendelea kuzorota kabisa kulingana na vita hii inayoendelea na huku kuadvance kwa waasi wa M23. Haya tunaendelea kuyafuatilia yote tukijua ni yapi yanayoendelea kuripotiwa huko Point Zero, lakini habari za ukweli ni kuwa ndege za aina ya drone zimeweza kushambulia eneo hili la Point Zero, lakini kwa sasa habari za tunazo, hakuna jeshi la Twirwaneho limeweza kuwasili hapa maeneo Point Zero. Ikumbukwe ya kwamba hata sio Point Zero peke yake, hata maeneo ya Baruta ambapo kuna defense kubwa zaidi ya jeshi la taifa, bado kundi hili la Twirwaneho hawajaweza kufika katika eneo hili la Baruta ambalo linalo wanajeshi wengi na ni mlima. Ni vigumu jeshi la Twirwaneho kuingia katika mlima huyu wa Baruta ambapo uko katika strategy nzuri ya kupiga adui. Ikumbuke ya kwamba maeneo haya yote ambayo kundi la Twirwaneho linajigamba kuwa limeweza kukamata yalikuwa yamekamatiwa mbeleni na jeshi hili la Twirwaneho. Baada ya kudhibiti eneo haya yote ambayo wamedhibiti leo, walikuwa wameyadhibiti hapa mbeleni, lakini wakaweza kutolewa na jeshi la taifa katika eneo hizo zote ambazo tunazozitaja. Walikuwa wamedhibiti eneo la Mikenge, eneo la Mikenge, hata eneo la Point Zero, Baruta, lakini siku moja, asubuhi moja, wameweza kutolewa na jeshi la taifa ambalo lilikuja likiwapiga vibaya vikali na kuwapeleka hadi maeneo ya huko Minembwe. Kwa sasa tunangojea tuone kwamba jeshi la taifa litarudi na kufanya kama yale waliyoyafanya hapo mbeleni wakati walipolipiga kundi hili la Twirwaneho ambapo lilikuwa limedhibiti maeneo haya yote ambayo wameweza kuyadhibiti leo. Na nilikuwa nikitafuta sauti ama audio ya yule ambaye alituelezea habari hizi za Point Zero. Kwa bahati mbaya sioni kama nimeipata mahali ambapo tulikuwa tumeiweka, lakini kando na hayo, yale yote ambayo yalikuwa yako katika video hii ni haya ambayo nimeweza kuelezea. Kwa hivyo nakutakia kila la heri mahali popote ulipo, kwa chochote unachokifanya. Asante sana.